Tena mbele yenu ili kuendelea kupeleka message kwa Watanzania ambao pengine hawapati taarifa kama ambavyo zilipaswa. Nitakuwa na mambo kadhaa ya kuyaeleza. Cha kwanza ambacho nitaanza nayo, nitaanza na kitu kinaitwa no reform no election. Ukiyasikia tu haya maneno unaelewa kwamba ni maneno ambayo yamelenga kuvunja katiba, yamelenga kuharibu umoja na utulivu wa taifa letu. Reforms ambazo Watanzania wangekuwa wanazihitaji zaidi ni maendeleo. Hakuna zaidi ya hilo. Na wanaosema no reforms no election, kuna wakati unawashangaa. Siku si nyingi tulikuwa tuna utaratibu, kuna mgombea anapita bila kupingwa katika nchi hii, na kuna watu wamekaa kwenye viti bungeni walipita bila kupingwa. Leo rais wa nchi, moja ya reforms zilizofanyika ni hiyo, hakuna kupita bila kupingwa. Na jambo hili nafikiri rais amelileta kwenye wakati muafaka mno, kwa sababu we unapokaa ina maana kuna mazuzu watupu, yaani hamna mtu ambaye anaweza kuona hufai ama unafaa. Hakuna huo utaratibu. Tunahitaji reforms gani? Reforms ambazo Watanzania wanazihitaji ni maendeleo. Kwa hiyo kauli hii ukiangalia ni kauli ya kijanja ya watu walioshindwa kutaka kukimbia uchaguzi, na tuliwaambia ngadu kwa ngadu. Wakati uliopita tulisema hapa, sisi kama vijana wa Tanzania hatuko tayari kuona mambo yanasemwa semwa ambayo yanaweza kuleta hatari kwenye nchi na sisi tukajifungia vyumbani. Hilo hatuko tayari nalo. Tunasema leo, kesho likitokea lingine tutawaita, tutasema tena. Kwa sababu sasa tumeona kwenye taifa letu kuna watu ni kama wamejimilikisha, wao ndio wanaweza kusema, wengine mkisema wanakupa majina fulani fulani mabaya. Sasa tutakubaliana na hayo majina, lakini utakapoleta neno lolote la kupotosha jamii yetu, la kudhani unaweza kusema tu kitu kinachoweza kuhatarisha amani na umoja wa nchi, tutakuja kulieleza. Kwa hiyo hii no reforms no election, ndugu zangu, ni kitu ambacho kinatamkwa na watu ambao wanajua kwenye election hakuwezekani tena, kwa sababu maendeleo yaliyoko kwenye nchi yetu ni makubwa ambayo rais wa nchi ameyafanya. Sasa kama kwenye uchaguzi hakuwezekani, sasa sababu zimekuja kwenye reforms ambazo mabadiliko ya sheria sijui za uchaguzi, maboresho yake, vyama vyote vilishiriki na yamefanyika. Leo wanakimbia kimbia, na lengo kubwa hapa watu mulielewe, hawa wanavuruga amani ya nchi. Sheria za nchi hazitungwi na kikundi cha watu wachache. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo watu sita wanaweza kusema hiki kibadilike tu, halafu watu milioni 60 wanaona pako sawa sawa. Haiwezekani. Sheria zinatungwa na bunge, na bahati nzuri wao walikuwa ni sehemu ya wabunge. Zikishatungwa bungeni, wewe na wewe unazipenda ama uzipendi, utazifuata mpaka zitakapobadilishwa. Na sisi wananchi ndio tunaishi humo. Kwa mfano, leo hawa watu wanaosema uchaguzi sijui sheria hautafanyika bila sijui kukubaliana nini na nini, najiuliza maswali. Mifumo hii hii tulionayo ilimweka Tundu Lissu miaka 10 bungeni. Ni mifumo hii. Mifumo hii tulionayo imemweka Freeman Mbowe tena akiwa mkuu wa kambi ya upinzani bungeni. Imemfanya Lema kuwa waziri kivuli wa mambo ya ndani. Sheria hizi hizi ukishindwa tu ndo zinakuwa mbovu. Yaani ukishindwa ndo sheria zinakuwa mbovu. Kwa hiyo Watanzania tuko hapa kuwaambia hatudanganyiki. 2025 Oktoba tutashiriki uchaguzi. Hii ndio kampeni ambayo tunailaunch leo. Hatudanganyiki, mwaka 2025 Oktoba tutashiriki uchaguzi. Na usiposhiriki hiyo ni shauri yako.
Na watakaofanikiwa kushinda watakuongoza. Lakini jambo lingine ambalo